Hatimaye hayawi hayawi huwa ndivyo ilivyokuwa kwa watoto wa Kichungwani Chake Chake baada ya kuibuka kidedea katika michuano ya RPC Cup mkoa wa Kusini Pemba kwa kuitunga Mkoroshoni kwa jumla ya mabao 2-1 katika mchezo wa fainali uliopigwa katika viwanja vya Polisi Madungu na hatimaye kuondoka na kidume cha ng'ombe. Haikuwa rahisi kwa watoto hao wa Kichungwani kupata ng'ombe huyo, kwani hadi dakika ya 45 za kipindi cha kwanza walikuwa nyuma kwa bao 1-0. Shangwe na teremo zilianza kuibuka pale walipofanikiwa kuikomboa bao hilo katika dakika ya 76, huku wengi wakizani mchezo huo utaamuliwa kwa mikwaju ya penalti, na ndipo Kichungwani walipofanikiwa kuandika bao la pili katika dakika ya 84. Akizungumza na wanamichezo waliofurika uwanjani hapo, mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya Mkoani Khatibu Juma Mjaja amewataka wanamichezo na vijana wote kupinga vita matumizi ya madawa ya kulevya.
Fahamu kwamba madawa ya kulevya yanaathiri jamii yetu, yanaathiri vijana wetu, yanaathiri uchumi wetu. Kwa hivyo tupige vita kwa pamoja matumizi ya dawa za kulevya kwa ustawi wa maisha yetu na uchumi wetu. Sisi ni wananchi walio wema, ili jeshi liweze kufanya kazi vizuri, tutoe ushirikiano na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba tunapiga vita vitendo vyote vya uovu. Vitendo vyote viovu tunavipiga vita na tutii sheria bila ya shuruti.
Naye mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Kusini Pemba Shadia Mohamed Suleiman amelipongeza jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba kwa kuandaa michezo hiyo, kwani imekuwa ya mafanikio kwa upande wa mkoa huo.
Kwanza ni kuwaunganisha vijana wetu kuweza kuepukana na mambo mbalimbali kama alivyotangulia kusema mkuu wa wilaya, tumeshikwa na janga kubwa la udhalilishaji, lakini pia na madawa ya kulevya. Kwa hiyo niombe sana wanangu, tuepukane na yale yote ambayo leo mkuu wa wilaya ametueleza. Baada ya haya niseme nawashukuru sana, niwatakie kila la heri, asanteni sana.
Abdallah Mohamed Masudi ni kapteni wa timu ya Kichungwani, ameeleza faraja yao baada ya kuibuka washindi, huku Salim Sultani kutoka timu ya Pondeani ambao alipata zawadi ya timu yenye nidhamu zaidi alieleza haya mara baada ya kukamilika kwa michuano hiyo ya RPC Cup mkoa wa Kusini Pemba.
Tuna furaha kuchukua ligi hii kombe hili kwa sababu hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza amechukua Mazombi, mara hii tumechukua sisi. Kwa hiyo tuna furaha na tuna matarajio tutajipanga tena ili mwakani ikitoka tuendelee kuwa mabingwa watetezi.
Kitu pekee ambacho kinahitaji kiboreshwe ni swala zima la waamuzi. Yes, ni swala zima la waamuzi, ni swala ambalo linaleta utata sana, na hata ukiangalia timu nyingi sana zimekuwa zikilalamikia waamuzi kwa namna gani ambavyo walikuwa wanachezesha.
Kwa upande wake, mratibu wa mashindano hayo ambaye ni mratibu wa polisi jamii mkoa wa Kusini Pemba Makame Nasibu Silima amesema michezo hiyo imekuwa ya mafanikio makubwa tangu kuanzishwa kwake.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yalikuwa yana hamasa, yalikuwa yana shamra shamra na watu waliitikia wingi, kwa sababu hata ukiangalia idadi za timu ni timu 32 ambazo zilishiriki ukilinganisha na timu za mwaka jana ambazo zilikuwa ni 16. Kwa hiyo inaonekana wananchi au jamii iliyotuzunguka katika mkoa wetu wa Kusini Pemba kiasi gani imeamka na imeamua kushirikiana sasa na jeshi la polisi katika dhana nzima ya vijana na michezo.
Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.